الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أشكر الله سبحانه وتعالى Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye tunamwabudu, tunamuhimidi, tunamtegemea Mola wetu na kwake twajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna yote awezaye kumpotosha, na yeyote aliyokiuka kunako sheria yake naye akamwacha katika upotovu wake, hakuna yeyote anayeweza kumuongoza. Imani itakayomsaidia Muislamu pale ataishi, atadumu akiamini ya kwamba hakuna pasiye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu mmoja peke yake, hana mshirika kunako ufalme wake, na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Ya Rabbi, tukuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi, yeye na halize na swahaba za kiramu watakasifu na wote watakaokuwa tayari kufuata nyayo za mtume hadi siku ya mwisho. Allah, tunakuomba tujalie nasi tuwe miongoni mwa kundi hilo. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, kwa wale tulikuwa pamoja jana, tulikuwa tunazungumzia kisa cha Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, bila shaka na mwanaye Ismail, na faida na hikma ambazo tulizipata katika kisa kile. Baadhi ya waliokuwepo walituomba kwamba tukijaliwa na leo pia tuongeze kidogo, maadama Mwenyezi Mungu ametujalia, si vibaya tuzungumze, labda tukafaidika zaidi, na nafasi ya maswali kidogo leo itakuwa pana kuliko jana. Ndugu zangu Waislamu, Ibrahim alayhi salatu wassalam tayari amemwacha mkewe Hajara na mwanaye mchanga Ismail, kama tulivyozungumzia. Baada ya kuombea dua akawa ameondoka zake amekwenda, na Allah kwa hikma yake kama tulivyozungumza kamtuma malaika katika malaika wake, akawa amempoza moyo mama yake na Ismail Hajara, akimwambia la takhafu dhayya inna hahuna baitullahi yabnihi hadha alghulamu abuhu, siokopi, usisikii woga, usihuzuniki kwamba labda utapoteza, labda utamkosa mumeo kwa kuwa alishaondoka. Hapa kuna nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, akimaanisha Al-Ka'batul Musharrafa, Al-Kaaba tukufu. Tulizungumza jana kwamba Al-Kaaba ilikuwa ilibomoka kwa sababu ya tufan ya Nuh alayhi salatu wasalam, kwa sababu ya mafuriko yaliyotokea zama za Nuh alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo Al-Kaaba ikawa ilibomoka, lakini huyu kwa kuwa amekuja na ujumbe kutoka kwa Allah na Allah amemwambia fikisha hivyo, na anajua bila shaka akawa amefikisha kwamba inna hahuna baitullah, hapa pako nyumba ya Allah, yabnihi hadha alghulam, nyumba hiyo atajenga na kuinua kuta zake huyu mtoto huyo mdogo huyo mchanga umembeba, akishirikiana na baba yake. Al-Kaaba katika lugha ya kigeni ya Kifaransa, kwa wale mliosoma Kizungu, neno Kaabatun Kifaransa manake ni kare. Tunaposema le kare, kwa wale waliosoma matematiki wanaelewa ni figure ambayo iko na quatre cote na zote ziko sawa, ndio wanaita le carre, kama sikusahau, nadhani ndio hivyo, ndio Kaaba. Na ndio maana ukiitizama Al-Kaaba kwenye simu yako, kwenye television, zile kuta zile utaziona ziko sawa, zote ziko sawa.
Kwa hiyo zile kuta ndo zilibomoka. Na hapa kuna faida Waislamu watofautishe kati ya Al-Kaaba wal-Hajarul Aswad, kati ya Al-Kaabatul Musharraf, Al-Kaaba na jiwe leusi. Jiwe leusi liko kwenye pembe, katika moja miongoni mwa pembe nne, sehemu ile mnamuona polisi anapenda kusimama pale, na ndiyo penye tawafu inaanzia. Kwa wale walijaliwa kwenda umra wanaelewa haya ninayozungumzia. Na ni sunna kuligusa na kulibusu pindi unapoanza tawafu ya umra au ya hija au tawafu alwadaa, tawafu ya kuaga kama unataka kurudia nyumbani. Na kama utashindwa kufika kwa msongamano wa watu, ni sunna kuashiria kwa mkono, ukisema bismillah wallahu akbar, kisha unaanza tawafu yako. Pale ndo kuna jiwe lile. Lile jiwe ambayo tunaita Hajarul Aswad lilitoka mbinguni. Ameyasema hayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema nazalat Hajarul Aswad minas samaa baydaan naqiya, lilitoka jiwe leusi lile lilitoka mbinguni, baydha, likiwa leupe, naqiya, leupe sana, halina hata doa. Kisha kwenye hii hadithi Mtume akaendelea akasema fasawadatuhu dhunub bani Adam, kilichojalia jiwe lile liwe leusi ni madhambi ya watu, kwa sababu toka miaka hiyo Mungu aliteremsha. Hija haikuanza na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kaumu zilizotangulia walikuwa wanahiji, ikiwemo na Ibrahim alayhi salatu wasallam. Na baada ya Ibrahim na kati ya Muhammad kuna mitume wengi wali maghfiratu dhunub, kufutiwa madhambi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtume anathibitisha kwamba yale madhambi yao kwa wingi wao kwa miaka mingi, fasawadatuhu dhunubu bani Adam, yalipelekea lile jiwe likawa leusi, na kweli ukiliona ni leusi, ni leusi kama lami, kama kaburini. Na ndio maana Mkiarabu wanaliita alhajarul aswad, jiwe leusi, lakini asili yake lilikuwa ni leupe. Na pale ambapo lipo kwenye ardhi, pale ambapo lipo imethibiti kwamba ndiyo katikati ya dunia. Kwa wale waliosoma elimu ya Kizungu, tulisomeshwa miaka hiyo, kama kichwa kinakumbuka bado kinakumbuka, wanasema kwamba la terre est ronde, sio tulisoma hivyo eh? Kwamba dunia ni mzingezinge, alafu ndio tukasomeshwa la terre tourne autour d'elle-même, autour du soleil, kama nilivyokuwa nazungumza kwamba dunia inazunguka pembezoni ya jua na dunia tu yenyewe inazunguka, lakini dunia kama dunia ukiona iko round kama balo, kama mpira eh? Au niko nadanganya jamani? Ah, alhamdulillah, iko kama mpira. Kwa wale waliosoma kalkili matematiki kule shuleni kule miaka hii, unapotaka kupiga circumference kwa kutumia kompa huwa una si ndio hivyo eh? Unachora ka nini penyewe utaisimika, kama ni kwenye karatasi hivi, uko na kalamu yako unafanya, kama ni kwenye tableau sawa eh? Alafu pale ndio unatia kompa, alafu nadhani ndio hivyo, kwa maana circumference yoyote iko na 360 degree. Kwa hiyo pale katikati unaposimika kompa ndio katikati ya ile circumference. Kwa hiyo kutoka pale katikati uende kusoto au kulia au juu au chini, hii tunaitaka ni rayon. Na ikiwa ni double ya hii, kuanzia hapa katikati ikaenda huku na kuanzia katikati kurudia huku, yote tunaita ni diameter. Nadhani ndio hivyo eh? Alhamdulillah, Allah tuzidishie akili na kukumbuka. Kwa hiyo pale katikati unapotia kompa kupiga ile circumference ili iwe 360 degree, turudie sasa kwenye dunia yetu. Dunia ni mzingezinge, kama vile vile ungeambiwa uichore dater, lazima pawe katikati. Kwa hiyo pale katikati ya dunia ndio pale pako lile jiwe.
Imeeleweka eh? Ndo pako lile jiwe, na wazungu nyewe mnawaita hivyo, wanakubaliana kwamba le seul pays qui se trouve au centre de la terre c'est l'Arabie Saoudite. Nchi ya pekee ambayo iko katikati ya dunia, yaani ukianzia pale kwenda magharibi na ukianzia pale kwenda mashariki ni sawasawa, na ukianzia pale kwenda kaskazini na ukianzia pale kwenda kusini, mbona mnaita sud, ni sawasawa. Wanakubali kama ni Arabie Saoudite, lakini kwa sababu hawataki kubaliana na dini hii ya Uislamu, hawakubali kama ni pale Maka. Juu Maka ni mkoa katika mikoa ya Arabie Saoudite. Sikia, nimeeleweka eh? Kwa hiyo Uislamu ni dini ya Allah, inna dina inda Allahi Islam, kika dini ambayo Allah anaikubali ni Uislamu. Waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na yeyote atakayechagua kinyume cha Uislamu kuwa ndiyo dini yake, huyo Mungu hatomridhia, hatomkubalia, na siku ya Kiyama atakuwa miongoni mwa wale wamepata hasara. Allah, tunakuomba Uislamu ulioturidhia ukatupa nao bila juhudi, tuthibitishe kwenye Uislamu huu mpaka tutakapoondoka dunia. Allahumma. Kwa hiyo pale pako lile jiwe ndio katikati. Alafu lile jiwe kama nilivyosema sasa likajengewa nini? Palikuwa kuta, ndio ile tunaita Kaaba ambayo ndio ile kare. Maana kuna Waislamu wengine wanadanganyika kwamba zile kuta nyeusi zote ni jiwe. Wako Muislamu sasa lile jiwe la Maka ni siri hapa, anakuonyesha kile chote. Hapana. Ule ni ukuta na kile ni kitambaa ambacho huwa wanavisha zile kuta, na kile kitambaa kinashonwa kwa mikono, akishonwi kwa mashine. Wanaita kiswatul Kaaba, vazi la Alkaaba limeshonwa katika materi ambayo wanaita hariri. Ni kitambaa ambacho kina bei sana, hakuna hata mmoja kati yetu anaweza kukinunua, na ni haramu kwa wanaume kukivaa. Hadithun sahih an Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu qal akhadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dhahaban fajala fi yaminihi wa akhadha hariran fajala fi shimalihi thumma qala inna hadhain haramun ala dhukuri ummati hilun liinathihim, rawahu Muslim. Ali bin Abi Talib, sahaba Mtume Muhammad sallama, anasema Mtume alichukua dhahabu akaiweka kwa mkono wake wa kuume, akachukua na kitambaa cha hariri akaweka kwenye mkono wake wa kushoto, kisha akawaambia maswahaba, inna hadhain, hizi mbili hizi dhahabu na hariri, haramun ala dhukuri ummati, ni haramu kwa wanamume katika umati wangu. Wanamume kuvaa dhahabu ni haramu, sawa iwe saa, sawa iwe jino, sawa iwe pete, sawa iwe gurumeti, sawa iwe cheni, ni haramu. Na ni haramu wanaume kuvaa hariri. Mtume akasema hillun liinathi, lakini ni halali dhahabu na hariri kwa wanawake. Wanawake ruksa, kwa wanaume la yajuz. Nadhani nimeeleweka mpaka hapo. Kwa hiyo hapo ndo tunaanzia kwenye kisa chetu cha Ibrahim kinaendelea. Tayari Ibrahim amemwacha mwanaye, amekwenda amekaa Palestina muda aliokaa na ujua Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha ikafikia nyakati akarejea. Aliporejea akawakuta Maka sasa sio tena mke wake, tuna mwanaye. Kuna baadhi ya watu pia wamesha sogea, na watu walisogea vipi? Pale ilikuwa ni kama barabara, kama njia ya karavani, mnaita mkifaransa, msafara wa wafanyabiashara. Waarabu toka zamani ni wafanyabiashara, na Waarabu kwa biashara zao walituletea Uislamu Burundi. Sawa na historia, Waomani walikuja si kwa lengo ya kutangaza dini, lakini walikuja kwa lengo ya kutangaza nini? Biashara. Wakaja na Uislamu, tulikuwa tumeupata. Kwa hiyo pale walikuwa wanapita watu kutoka Yathrib, zama hizo wanaitwa hivyo, na Yathrib ndiyo Madina ya leo, Madina ya Rasulillah. Wa kutoka Madina, wa kutoka sehemu zingine zingine tofauti, wa kutoka Yemen, walikuwa wanapita pia pale wakielekea mashariki ya kati, mnaita nyinyi, ambayo sana walikuwa wanaelekea sehemu inaitwa Sham kwa zama zile. Na Sham ukitaka kuijua kwa leo ni nchi kama tano hivi.
Nne au tano. Kwa zama zile ilikuwa ni eneo moja, ndio ilikuwa inaitwa Sham, ambayo ilikuwa ni Palestine na Lebanon ambayo kapitali yake Libani Beirut, pamoja na Siri ambayo kapitali yake ni Damascus, pamoja na Jordani, kisha na Israel kama nenyewe mtakubali ni nchi hizi tano, lile eneo lote. Na hizi nchi ukizitizama kwenye globe terrestre au carte du monde utaona ni nchi ziko pays limitrophe, ni nchi zinapeana mipaka. Kwa ile eneo lote ndio inaitwa zamani wanaita Sham, kabla wazungu hawajaleta yao ya colonization na kugawa nchi. Pale ndio walikuwa kufanya biashara, ilikuwa kama Bangkok, kama Dubai ya leo au kama Guangzhou China kwa leo kibiashara. Kwa hiyo walikuwa wanapita pale Waarabu katika kwenda huko. Walipofika pale, wengi wakipita wanakuta kuna maji, na maji kule ikawa ni shida kuyapata. Alafu yale maji sehemu yapo ndio yuko yule mama, wakahisi ni ya kwake, labda kisima ni cha kwake. Kwa hiyo watu wakawa wanamuomba maji na wengine wanamuomba tunaweza tukakaa hapa ili tuzidi kustafidi na haya maji. Maji gani hayo? Zamzam. Kwa hiyo akawakubalia, ikawa baadhi wanaenda, wakifika huko wanachukua familia zao, wanakuja ukapata, tumepata sehemu ambayo pako maji. Kwa nini kaka? Maji ndiyo uhai. Mtu unaweza kukosa kula na usifi, lakini ukikosa maji utakufa. Na ndio maana utaona mtu akiwa ni mgonjwa sana hospitalini wanamuweka hawampi maroho shekhe. Jua akimuingiza chakula atakufa kwa maji. Maji ni muhimu sana. Hiyo sio fani yangu zaidi, sitaki kuingia huko. Utaona kina Dr. Sudi na wengine watawaambia mtu kama mauzo anatakiwa kwa siku anywe lita ngapi? Lazima aone wa daktari wamueleze. Na ukienda chini ya hapo unakuwa unahatarisha mafigo yako. Allahu musta'an. Allah tulindie afya zetu. Allahumma amin. Almuhimu, Ibrahimu aliporejea akakuta tayari kuna baadhi ya watu wako pale. Ikaja amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, Ibrahimu na mwanaye wainue zile kuta. Kuta za nini? Za Alkaaba, wazijenge. Kwa hiyo Ibrahimu na mwanaye wakaanza jukumu hilo la kujenga nyumba ya Allah, Alkaabatul Musharrafa. Ibrahimu anajenga, Ismaili ananyanyua jiwe analeta, Ismaili ananyanyua tafari anasogeza, Ibrahim ndo ana nguvu zaidi, na yeye anakwenda anachukua anasogeza, wakawa wanaijenga mpaka ikafikia nafasi tofali zimepanda zinakuwa juu, inakuwa ngumu kusema Ibrahim ndo mjenzi, Ismaili alikuwa kama kujenga tukulete, yani ede kwa lugha nyingine, msaidizi Ismaili, ama maso fundi ni baba yake. Kwa hiyo imefikia nafasi tayari tofali zimepanda juu, Ibrahim anahitaji ili apandishe tafari zaidi, lazima atie kikwaa, wanaita kwenye lugha huko nyumbani, yaani atengeneze labda miti mbao au juu, kitu cha kusimamia hivyo. Lakini zama zile pale tulisema ni jangwani, hakuna miti, kwa hiyo atatia kikwaa, atakijengaje? Akawa amesukuma jiwe, kapakwa jiwe. Watu wa zamani walikuwa na nguvu, kajitia pale pembeni vizuri, alafu akawa anasimamia lile jiwe, mwanaye anampokeza lile tofali. Allah kwa utukufu wake kwenye lile jiwe akaacha athari za vikanyagio vyake. Jiwe vile vikanyagio vyake, athari kabakia pale. Fihi ayatun bayinat, ziko dalili zilizokuwa wazi. Makamu Ibrahim, sehemu ile aliyosimama Ibrahim wakati akipandisha zile kuta. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameyataja haya katika Suratul Bakara aya 127. Allah ananukulu namna Ismail na baba yake walipokuwa wanainua kuta. Allah anasema wa idh yarfa'u Ibrahim alqawaida min albayt wa Ismail. Ya Muhammad, kumbuka pindi Ibrahim alipokuwa akiinua nguzo kuta za Alkaaba, za nyumba ya Mungu, min albayt, za nyumba ya Mungu, wa Ismail, akiwa na mwanaye Ismail. Alafu wakati wanaifanya hiyo kazi huku wanaomba dua, rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Rabbana, ewe Mola wetu uliyetuumba, tupokelee hii juhudi yetu, hii kazi yetu, hakika wewe ndio msikivu wa maombi ya waja, na wewe ndio mwenye elimu ya hali ya juu. Hapa kuna faida ndugu yangu, siwezi kwenda hivyo hivyo. Faida tunayoipata wakati wowote utakapokuwa unafanya shughuli ya aina yoyote, hata kama unaona unaiweza, pindi uko unaifanya, ishindikize na dua. Sawa jamani, hata kama unaona hiki naweza, huu mtihani mbona kiko hapa, lakini omba Mungu nijalie niweze kuweza, maana Mungu ni kun fayakun. Unaweza kuwa response unaiona, jibu unaliona, Allah akiamua kulipoteza napotea. Unaanza kuinua macho kama ukitafuta wahi na haliji, na muda unakwisha. Kwa hiyo unapokuwa unafanya jambo lolote la kwako, omba na dua. Na ndio maana hao walilifanya, wamejituma na nini, lakini wanaomba dua. Sawa jamani, alhamdulillah, wakaifanya kazi kubwa. Swali linakuja hapa, Ismaili alikuwa na miaka mingapi? Umri wake ulikuwa ni waaje? Kibusara na kiakili hakuwa tifli, hakuwa mtoto mdogo. Maana mtoto mdogo hawezi kunyanyua tofali, sikani, hawezi kujenga mtoto mdogo. Alikuwa tayari ameinukia, wallahu alam, na Mwenyezi Mungu ndiye anajua. Lakini kuna faida kubwa ambayo inakuja kutupeleka kwenye kipengele cha pili. Faida kubwa ametufunza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutokana na kisa hiki. Kwa nini Ibrahima lilimwea lepesi kushirikiana na mwanaye kunako kujenga nyumba ya Allah, kwa lugha nyingine bila malipo ya kidunia? Maana inawezekana ukijituma wewe kujitolea, mwanangu, twende kwa mganga tukaone wagonjwa, kuna wakati anakukatalia, baba, hapana, nenda mwenyewe, baba nimechoka, si yako wewe eh. Lakini huyo kiurahisi tu. Kwa nini? Akasema mtume wetu Muhammad sallallahu, tujifunze tunapowalea watoto zetu. Chukua hii kijana wangu, tunapowalea watoto zetu, hasa kwa wale wajazaa, pokea haya. Mtume anasema mlee mtoto wako kwenye vipengele vitatu. Mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni mjuzi zaidi ya sisi, anasema mlee mtoto wako kwenye vipengele vingapi? Vitatu. Kipengele cha kwanza ni kuanzia alipozaliwa mpaka anaeneza miaka 7, de 0 à 7 ans, kuanzia ametoka ndani ya tumbo la mzazi wake mwanao mpaka anaeneza miaka 7. Mtume anasema kwenye huyo umri wote jifunze mtoto kuwa naye karibu kwa kumkumbatia, kwa kumbusu, kwa kumbeba, kwa kutania tania naye, kuchekacheka naye mpaka mtoto akunuke. Pale ambapo hata akiwa na mama yake ananyonya, ukiingia anakuwa na tamani kama ya kutaka kumtoka mama yake, wewe ufanye nini? Umchukue. Kwenye huyo umri, mtoto wa miaka 6, mtoto wa miaka 7 hapigwi, hata kama akimwaga mboga za daku, msimpigi. Mbona unacheka? Hapigwi kwa sababu bado mdogo, hajui anachokifanya. Sawa na hadithi ya Aisha, rufia alqalam ni thalath wa anisubi hatta yaqi, kalamu ya malaika ya kuandika thawabu na zambi imeinuliwa, haiandiki thawabu wala zambi kwa watu aina tatu. Mtume akasema mtoto mdogo mpaka awe na akili timamu. Kwa hiyo kama hawa chini ya miaka 7, hata asali ya hana thawabu, hata afanye dhambi ya hana dhambi. Hakuna ile masuala kwamba ukisali zinaenda kwa baba na mama, hamna hayo, hamna. Au ukifanya sijui umeua chura mama atakatika ziwa, hakuna wala likatiki, hana dhambi. Miaka mingapi hiyo? 7. Ndio interval 0 mpaka 7. Unatania na mtoto na nini mpaka mtoto ana, yani unakuwa hata ukitoka uende kazini analia, inabidi wakati mwingine mkuchomoka unamfichama, yani mtoto anakupenda kupita kiasi. Kuanzia miaka 7 mpaka 7 mingine tunaongea 10 na ngapi? 14. Hapo ndio Mtume akasema mtoto afunzwe Ailimishwe, afunzwe maadili, afunzwe adabu. Akikosea apigwe, akikosea akanywe. Miaka 10, 11, 12 amekataa kwenda shuleni, msine vinyungutu. Hadithi dalili, anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muru abnaakum ila salati lisab'i, waamrisheni, muru, waamrisheni, walazimisheni watoto wenu kusali pindi wameeneza miaka 7. Kisha akaendelea kwenye hiyo hadithi Mtume akasema wadribuhum, na muwachape, muwapige wanapokosea. Wadribuhum liashrin, na watakapokuwa wamefika miaka 10, manake mwenye interval, wamekosea, wapigeni, wakosoweni kwa kichapo kidogo. Kisha kwenye hiyo 10 tena Mtume akasema wafarriqu bainahum fil madaji', na wakishafikisha miaka 10 watofautisheni sehemu wanaolala. Kama ulikuwa unapanga chumba na baraza mathalan, wewe unalala chumbani, alafu una watoto wako wawili, mvulana na msichana, wa kike na wa kiume, wanalala labda barazani. Akitokea tu mmoja akawa na miaka 10, asilali na mwenzake. Imeeleweka? Na hata wakiwa ni wanaume hao, kuanzia 10 wasilali pamoja. Na ndio maana nakuhusieni vijana wangu, bila kuisahau nafsi yangu, jifunzeni kufuata sunna, sunna ya mtume wetu Muhammad. Unatakiwa unapojenga nyumba sawa na uwezo wako, hata ni mdogo, ukatia chumba cha wageni, usitii tandiko la 6 kwa 6, nyewe mnaita metre 80, usitii tandiko la hivyo. Afadhali ununue tandiko 2 au 3 ya 0.90 ya mita 1, ili wakiwa wageni wawili watatu, hata ukiwaweka chumba kimoja, kila mtu alale kwenye tandiko lake. Ndio sunna. Sio umepata wageni wawili wa dume alafu unatia kitanda kimoja. Kaka, kuna watu hawajui kulala. Kuna mtu analala amelalia ubavu wa kulia kitandani, anashtuka iko chini, yaani chini ndio nilianguka saga tu. Sunna walali pamoja. Kwa mtu anasema ufariqu bainahum fil madaji. Kwenye miaka mingapi? 10. Kwa mmesikia kwenye ile 7 mpaka 14. Kwenye 7 tunaanza kuwaleta msikitini. Waletelete hizo fujo msikitini na leo tuko nao. Tena hata akileta fujo usikapigi konzi. Bado hajajua jamani. 10. Haya sasa. Sitaki majibu mnijibie, lakini inamisha kichwa. Wewe wa kwako ulianza kwa kumoa na mingapi? Kwa wale wazazi, ulianza kwa kumoa kuna mingapi? Kuna wengine tulikuwa tunapigwa hata kwa miaka 4. Hichi kitoto kikaidi hiki. La yajuz, wallahi la yajuz. Kisha baada ya hapo, huyo ndio muda wa kukosoa, na ndio maana wenzetu wa mashariki wa magharibi huko mnaita nyie Ulaya walipanga kwenye program, nadhani basi unakumbuka kwenye miaka ile tuko wadogo, hata serikali yetu ulikuwa huwezi kusoma darasa la kwanza kama hujaeneza miaka 7. Walilielewa hilo. Chini ya hapo unaenda katika masomo ya vidudu, raudha, gardienne mnaita nyie. Sio unajua kwenye 7 ndio tunaenda kusoma. Umechukua huku Waislamu wenye navyo hawapo, wako likizo. Kisha Mtume akasema 7 ya tatu kuanzia 14 kupanda, yani mpaka 21 na zaidi. Mtume akasema kuanzia miaka 14 kupanda, 7 ya tatu mtoto hapigwi. Maana kuna wazazi wengine kijana wake miaka 15 nitakufumua wewe, hapigwi. Sawa muwe wawili, hapigwi. Ya Rasulullah, tunafanyaje sasa? Mtume anasema unamgeuza kuwa rafiki yako, mshirika mwenzako, Mshauri wako, lakini maamuzi ya mwisho yabaki kwako, kwa kuwa wewe ni baba. Ila na yeye unamshirikisha kijana wangu, njoo njoo kwanza. Niko nafikiria hii portail naona kama imechoka kidogo. Wewe unaona tupake rangi gani? Ili na ajihisi kwamba yeye na mimi na neno. Si unajua adolescence tena. Anaona unajua kenyewe kenyewe kama unaona papa, niko naona hii gari haifai. Hebu tuitoe. Kweli na yeye anaona kama kakua. Ndo dini unashauriana naye. Nimeeleweka hapo? Mimi nachukua hii nafasi ya tatu ndo naitaka, maana ndo inatuhusu. Ismail alayhi salatu wassalam na Ibrahim. Tayari Ibrahim anayajua haya kwa kuwa ni nabii, kamlea mwanaye kuanzia alipozaliwa kule chini mpaka ile miaka 7 kwenye mfumo huyu wa dini. Mtoto kama rafiki yake anamnuka, anamtania, wanatoka pamoja, mzee akitoka wanachomoka, mpaka imefikia hii 7 14 wako tayari kwenye sala, kwenye dini, kwenye kujenga Alkaba, kwenye nini. Alafu inafikia kwenye miaka 15 16, ile ya tatu sasa, Ibrahim alayhi salatu wassalam, amri ya Mungu inakuja ya kumwamrisha amchinje mwanaye. Tayari Ismaili yuko kwenye hichi kipengele cha tatu ambacho ni kipengele tumesema mtoto unamgeuza kuwa na rafiki mshauri wako. Kipengele cha tatu. Kwa kuwa hili swala la kumchinja mwanaye ni amri kutoka kwa Allah na ni lizito, Allah kwa hikma yake hakupenda kumtuma Jibril kama malaika ndo aje amwambie. Allah kwa huruma wake hakupenda kumwambia moja kwa moja Ibrahim kama nabii yake, kwa kuwa ni lizito. Allah ni arhamur rahimin, kwa kumwonea huruma sana akaupitisha ujumbe kwa njia ya ndoto, lianna ru'yatal anbiya wahyun, kwa sababu ndoto ya mitume na manabii wanapoota ni wahi. Imeeleweka eh? Nakupa faida nyingine ya bure ndugu yangu. Wa ru'yatu salihin, na ndoto ya waja wema, waja wema wanapoota, inawezekana na ukawa wema katika waja wema. Ukiota kaka, wewe sio wahi. Ndoto ya waja wema ni ishara au karama au bushra, ni ishara au ni habari njema Allah anakusimulia, au ni karama Mungu anakupa kwamba hicho ulichokiota utakifikia, sio wahi. Na kuna watu wana hiyo chance, anaota kitu hata pakipita zama kinatokea na anakumbuka niliwahi kuota hichi kitu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akawa amemwotesha Ibrahim, na ile ndoto maulama wanasema ilitakarar, hakuota mara moja, aliota zaidi ya mara moja, akaelewa moja kwa moja ni ujumbe kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Matokeo akamwita mwanaye Ismail alayhi salatu wassalam, ambaye kwa lugha nyingine mshauri wake, rafiki yake. Ile marhala ya tatu wanashauriana sasa. Qal Ibrahim akamwambia, ya bunayya, ewe mwanangu mpendwa. Hakusema yabni. Mkiarabu kusema yabni, mtoto wangu, mwanangu, la kusema bunayya, hii ya pili manake bunayya, yani mtoto wangu mpendwa, mtoto wangu kipenzi. Kama vile vile kusema ya abi mkiarabu, ewe baba yangu. Lakini kusema ya abati, ewe baba yangu kipenzi, ewe baba yangu mtukufu. Na ndio ilikuja katika suratu Maryam, ya abati. Ibrahim anambia ya abati, hakusema ya abi. Kwa hiyo na hapa anamwambia Ismail, ya bunayya, ewe mwanangu kipenzi, inni ara fil manam, hakika mimi nimeona ndani ya ndoto, yani Kiswahili kingine nimeota ndani ya ndoto. Alimlea mwanaye kidini, anajua akimwambia hii lugha nimeota ndani ya ndoto, mwanaye ataelewa kwamba kwa kuwa baba ni nabii, hii ndoto kwa baba ni nini?
Wahi. Haingoji tena explication, haingoji tafsiri. Inni ara fil manam anni adhbahu, nimeota kwamba ninakuchinja. Mahali shahidi sasa, le lieu de preuve. Hakumwambia njoo nikuchinje, hakumwambia pita hapa nikuchinje, lakini anamwambia fanzur madha tara, fanzur, unaona aje? Ushauri, unaona aje kwenye hili swali? Mtoto kalelewa kidini, mtoto anajua baba yake ni nabii na anaelewa kwamba ru'yatul anbiya wahi, na mtoto ana imani. Mlizani atajibu nini? Apinge amri ya Mungu? Alijibu akasema nini? Akasema qal, akasema ya abati, na yeye vile vile hakusema ya abi, ewe babangu mpendwa, ewe babangu mtukufu, if'al ma tu'mar, fanya ulichoamrishwa. Kaamrishwa na nani? Na Allah. Hii ndio tauhid. Allah hapingwi. Allah akishaamrisha ni sisi ni sami'na wa ata'na. If'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu nasabira. Fanya ulichoamrishwa, satajiduni, utanikuta. Kwa lugha nyingine utanikuta wapi? Kabla tujamalizia aya, eh? Si mnaisomaga kila siku, utanikuta wapi? Kabla aya haijaisha, utanikuta nini maana? Nani anapaona? Mungu awasameheni Waislamu. Waislamu hatupendi sana kusoma tafsiri, sijui kwa nini wallahi. Satajiduni, naam, naam, ndio maana yake. Satajiduni, baba, utanikuta kama unavyotaka kutekeleza, utanikuta hicho unachotaka kitokee, hilo lengo lako la kunichinja, pamoja na maumivu ya kisu, pamoja na maumivu ya nini, nitakuwa katika wenye kuwa na subira. Sio wale watoto wengine, ngoja nikafikiri. Usimlaumu kwa sababu hukumlea kitauhidi. Kipanda maharagi utavuna maharagi. Unataka upande maharagi uvune dhahabu? Haimkini. Waarabu wanasema aljazau min jinsi al-amal, matunda yanaenda sambamba na matendo. Sawa jamani, kwa kweli hapa kuna faida katika hii aya. Faida ya kwanza wanachuoni wakasema ni hii: zingatia vyema Muislamu, wakati wowote swala litakuwa ni zito, swala litakuwa ni tete, kutokana na umuhimu wake. Hikma ya dini inatufunza kwamba jalia ufumbuzi wa swala hilo utokane na upatikane kwa yule mlengwa. Sijui kama nimeeleweka. Hikma, wakati wowote utakuwa mbele ya swala zito, swala tete, swala ngumu, lakini hakuna njia ya kulikwepa, ni lazima ulitekeleze. Hikma dini na kufunza, jalia ufumbuzi wa utekelezaji wa hilo swala utoke kwa yule mlengwa, usitoki kwako wewe utakayetekeleza hiyo amri. Mfano, mnatumika sehemu kazini na mnapokea vizuri, mshahara mzuri, lakini imekuja amri katika hawa watu watatu, anatakiwa mmoja asimamishwe kazi, na huyo mmoja amri imekuja ni fulani kwa jina, ni Hassan mfano. Mlikuwa mnatumika pale, kuna Hassan, kuna Juma, kuna Amuri. Kwa hiyo bosi amesema Hassan lazima asimame, sitaki ubisho, mimi ndo nimeamua asimame. Sasa wewe kama contable, muhasibu, unatakiwa huyu ujumbe uufikishe, lakini unajua huyu ujumbe mzito, atanielewa vipi huyu? Ubinadamu usimuingii kama mimi ndio nimefanya nini, nimemchonganisha, nimemtolea ripoti.
Sawa eh? Basi jifunze majibu yatokane na yeye, makubaliano na yeye katika kumwambia Mta Hassan, njoo ndugu yangu, kila mtu ana riziki yake na mgawa riziki ni nani? Allah peke yake, na hakuna binadamu ana uwezo wa kuzuia riziki. Ndugu yangu, kama ikitokea wewe ukasimamishwa kazini hapa, utalipokea vipi? Nitaua mtu sikubali. Hautamwambia tena, jua ataua ataua. Lakini akisema ikitokea hii qadarullahi wa mashaa fa, atakuwa amepanga Mungu na ametaka hivi, nitakubaliana na makadara, linakuwa lepesi kulifikisha. Ndugu yangu, bosi amesema kwamba wewe huu ndio mwezi wa mwisho, atageuza kadara na ndio kaitamka. Na haya tunayatoa kwa Ismail, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahu fanzur madha, unasemaje? Unaonaje? Majibu yatoke kule, ya abati ifal ma tu'mar satajiduni insha Allahu aswabirin. Zingatia hili, sio kwa kwako namba moja kwamba alkul fil kul kama wanavyosema Waarabu, yaani wewe ndio kila kitu, unaua na una takufukuza we nani? Maana kuna watu wakipewa tu madaraka madogo, ya Rabbi, subhanallah, wanasahau kama cheo ni dhamana. Mungu atulinde kwa kweli. Hiyo ni faida ya kwanza ambayo tunaipata. Faida ya pili ni hiyo ambayo nimeisema hapo, ili neno ya abati ifal ma tu'mar, hii aya hii ndani yake linakuja kudhihirisha moja kwa moja kwamba huyu kijana imani yake Ismail alayhi salatu wassalam, imani yake na fahamu yake na adabu yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa sana. Yaani anaheshimu sheria zake Allah, anaamini uwezo wake Allah, na anafahamu kwamba Allah akimwamrisha nabii wake au Allah akimwamrisha mja wake, kwa kuwa sisi ni waja, hatuna la kuguna wala kubisha. Na ndiyo maana kwenye faida ya tatu, huyu kijana anaamini bidika, kwa uhakika kabisa kuwa baba yake ni nabii, na anaamini kabisa kuwa baba yake anachomwambia kaota ni wahi, na anaamini kabisa ili apate radhi za Allah ni pale atapata radhi za baba yake. Kutokana na hayo, na ndiyo maana akawa ni mwepesi kujibu ya abati, ewe baba yangu mpendwa, ewe baba yangu mtukufu, ifal ma tu'mar, fanya ulichoamrishwa, satajiduni. Kwa lugha nyingine, satajid ma kunta tatamanna minni, utakuta kile ulichokuwa unatamania kutoka kwangu. Miongoni mwa hicho kwamba nikubaliane na hilo, niko tayari. Insha Allahu minas sabirin, penda Allah nitakuwa na subira. Ndugu zangu Waislamu, tunaipata faida kama alivyosema maulama katika aya hii, anna thabat ni'matun wa tawfiqun min Allah. Wallahi, na hilo ni kweli. Muislamu yoyote unapokuwa kwenye mtihani mkubwa, mgumu, mzito, dini inatuhimiza tuwe na subira, si ndio hivyo? Dini inatuhimiza tuwe na nini? Dini inatuhimiza tuwe na subira. Subhanallah. Lakini kuthibiti kuwa na hiyo subira pindi umeguswa na mtihani, Sio juhudi, ni taufiki kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni Allah mwenyewe akuwezesha. Ndio maana mnaweza mkamjua mtu labda ni shekhe, labda ni imamu, labda ni mheshimiwa, sawa eh? Lakini akiguswa na kamtihani kadogo, labda kaja tu mtu hafla kamrukia na kofi, anasahau cheo chake, anatumia nguvu zake, anahamaki, anachukua maamuzi ambayo kila mtu anakuja kulaumu, pengine na yeye atakuja kulaumu baadaye, lakini ishatumia. Na wako wengine ni kiongozi anafanyiwa maajabu, lakini Allah anampa thabati, hatumii cheo wala nguvu wala madaraka aliyokuwa nayo. Nadhani niliwahi kuzungumza kisa cha Umar ibn Abdul Aziz hapa, nadhani nakumbuka. Wapo watu waliojaliwa. Kwa hiyo mtu ukiona umeweza kwenye mtihani ukathibiti, haukutukanana, haukuchafuana, haukuenda kama walivyoenda wenzako, wallahi ni taufiki kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana wakikusifu watu, wewe ni mwanaume, wewe unawaambia hiyo ni taufiki ya Allah, sio mimi. Hata mimi sijui ilikuwa vipi, Allah ndio aliniwezesha. Maana Mungu ndio alisema wa khuliqal insanu dhaifu, kila mwanadamu ni dhaifu, lakini kama niliweza kuthibiti ni Allah kaniwezesha. Faida ya pili, anna sabra ataun min Allah. Subira ndugu zangu, subira wallahi ni gao kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu ambaye unamsikia kabisa anajisema mimi bana mishipa ya subira ishaka katika, mimi bana usiniletee ya subira hiyo peleka kwa kina fulani. Subhanallah. Na wako watu wamejaliwa, Sheikh. Wallahi kuna watu unaweza kuwa uko naye labda anakuja tu mtu anamrukia ngumi kichwa, alafu wakati mwingine ndio unamwambia wewe naye wewe upigani, mwache. Ah, kumbe hauna nguvu, kumbe subira Sheikh. Na kuna wengine la yeye ngoja apigwe yeye, kapigwa tu mwenzake huko akapata taarifa, walimpiga yeye nani, naenda kumtafuta. Wapo kuna watu wananoga shari za wenzao. Shehe alitukanwa yeye, shehe sikubali, na unasikia kabisa yuko anapigana. Sasa nilikutuma hiyo, hizo imani zako ni wewe bwana. La haula wala quwwata. Kwa hiyo ukiona Allah amekupa subira, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faida ya tatu, anna ridha thamaratul imanu billah. Ridha, ukiona Allah amekujalia ukawa unaridhika na unakubaliana na matokeo, unakubaliana na yale uliyoamrishwa hata kama ni machungu, wallahi ni dalili na ishara kwamba unamwamini Mwenyezi Mungu kweli kumwamini. Kila mtu kimuuliza sema namwamini Mungu yupo, namwamini, lakini kwenye matendo ndio watu wanaachana. Faida ya tatu ambayo ndiyo kubwa, ndugu zangu Waislamu, Ismail alayhi salatu wassalam alielewa kwamba akifa kwenye tokeo hilo la kuchinjwa, maana Ismail na Ibrahim hawakuwa wanajua kama kile kisu hakitochinja bali Ibrahim alikuwa tayari kabisa na kutekeleza amri yake Allah, na Ismaili alikuwa tayari kabisa ridhaa aondoke dunia. Hawakujua Allah ameandaa nini, lakini kwa imani yao iliyokuwa kubwa, acha kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakafasiri wanachuoni wakasema kwamba anna likaa Allahi wa huwa radhin an wa abuhu radhin an ahabbu ilayhi min ad-dunya wa ma fiha. Ismail alayhi salatu wassalam alielewa kwamba kwenda kukutana na Allah, kwa lugha nyingine, baada ya kuchinjwa, kwa amekufa, kwenda kukutana na Allah ili hali Allah kamridhia kwa kuwa katii amri yake Allah, na kwenda kukutana na Allah ili hali baba yake kamridhia kwa kuwa katekeleza lile baba amemwambia, ni bora kwake kuliko kubaki hai duniani na vinye vingi, apate radhi za Allah Na apate radhi za nani? Za mzazi wake. Dunia sio lolote, si chochote. Hiyo ndiyo tauhidi kwa yule ambaye tauhidi imeingia ndani ya kifua. Wengi anakuambia niko tayari, ningetaka nikosane na baba yangu, lakini vyangu havuruki. Si wako vijana ambao wanagombana na wazazi wao juu ya mali, na anakuambia shekhe, hii hadithi kweli ni sahihi kweli, anta wa maluka li abika. Shekhe, iko aje hii hadithi? Kiambia ni kweli, Mtume ndiye alisema wewe na vyako ni miliki ya nani? Akamwambia muitizame vizuri, inaweza hakuna hata mmoja amezoofisha. Wapo vijana wako hivyo, haiwezekani. Subhanallah. La mwisho, maana leo tusema utapeana nafasi ya maswali kubwa. Anna almauta bi amri min Allah wa irda'u lahu asma ghaya indahu wa ablaghu saada. Ismaili alielewa, na hapa tunapata faida kwamba yeye kufa au kufishwa kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa kulikubali hilo ili awe amemridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwake yeye Ismaili ni bora kuliko mengine na ndiyo utukufu kwake kuliko utukufu wa aina yote. Na tumuombe na sisi Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyopenda kuomba mara nyingi, Allah usitufishi isipokuwa umeturidhia. Wallahi, Mungu akikufisha ili hali amekuridhia ni bora. Na haya ametufunza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi sahihi, mtume anasema la yatamannayanna ahadukumul maut lidhurrin asabahu. Mtume anasema la yatamannayanna ahadukumul maut bidhurrin asabahu fa in lam yakun wala budda falyaqul Allahumma ahyini in kana alhayata khayran li wa amitni in kana almauta khayran li, au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi anasema la yatamannayanna ahadukum almaut lidhurrin asaba, isitokei hata mara moja mmoja wenu akatamani akaomba afe kwa sababu ya mitihani na matatizo yaliyomfika. Maana kuna mtu anaugua maradhi au madeni yanamzidia au shida zinakuwa nyingi mpaka anakosa amani kwenye nafsi, anafikia mwenyewe anasema ah, basi afadhali nife. Hapana, Mtume anasema isitokei kwa sababu ya matatizo ukaomba kufa. La yatamannayanna ahadukumul maut lidhurrin asaba, asitamani yeyote kati yenu kufa au kufishwa kwa sababu ya mitihani na matatizo yamemgusa. Fa in kana wala bud, lakini akihisi kama kazidiwa pale penyewe anaona kwamba umwe nife, afadhali nife, sioni njia nyingine. Mtume anasema omba dua useme hivi: Allahumma, ewe Mola wangu, ahyini in kana alhayata khairan, Mungu pamoja na hii mitihani iliyonizidia, zidi kunipa uhai kama wewe Mola wangu unatambua kwamba mimi kuzidi kuwa hai na hii mitihani ni kheri kwangu, zidi kunipa huyo uhai. Wa amitni, na nifishe, in kana almauta khairan li, kama kufa kwangu unavyotambua wewe kwenye elimu yako ya ghaib ni kheri kwangu. Yaani kwa lugha nyingine muachie maamuzi nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Unaweza ukaona una maradhi, una michoko na nini, unasema wewe nife, kumbe unasahau kama ukienda kaburini ndio kupata adhabu mbaya sana, maana hujatubu. Na ndio maana Mtume kwenye hadithi nyingine alisema man qatala nafsahu, Muislamu yeyote atakayejiua anafikia wapi? Motoni. Kijiua tu ni jikoni, mengine atajua Mungu kama atakusamea, lakini kwanza motoni utaenda. Kwa hiyo tujilinde sana na tumlilie Allah sana, asitufishi isipokuwa ameturidhia, ili tumalize vizuri. Namaliza ndugu yangu nikikuhusia bila kusahau nafsi yangu, kama walivyotuhusia waja wema.
Ukiona Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia, amekusogezea karibu yako marafiki wa jamaa ambao wanakuja kukuteza nguvu kwenye mambo ya kheri, ambao unashirikiana nao kwenye mambo ya kheri, elewa ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakutakia kheri. Allah akikutakia kheri anakusogezea watu, marafiki, maswahiba ambao watakuteza nguvu kwenye jambo la kheri. Allah tunakuomba tulipe sote yaliyokuwa mazuri dunia na akhera. Allahumma amin. Na ukiona Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia umeinua mikono yako unaomba dua kwenye wakati ambao ulikuwa haukujipanga kumuomba dua, ima uko ndani ya shughuli zako, ima uko ndani ya usingizi, ukajikuta tu umeshtuka, alafu ukajikuta unaomba dua wakati haukuwa na program ya kuomba dua. Uko katika kazi zako ukajikuta tu unaomba dua wakati haukuwa na program ya kuomba dua. Ukiona hilo linakutokea, basi tambua vyema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hicho unachotaka kumuomba mwa dua anataka kukupa nacho. Na ndiyo maana ninakuhusieni bila kusahau nafsi yangu, ukimuomba Allah nipe hiki, kisha Allah akakupa kingine chenye haukumuomba, shukuru na ufurahi kuliko angekupa kile ulichomuomba, kwa sababu kile ulichomuomba ndio ulichagua wewe, lakini hiki alichokupa hukumuomba, kakuchagulia yeye, na chaguo la Allah ni bora kuliko chaguo lako wewe. Kwa sababu gani? Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ndiyo anajua zaidi, sisi hatujui. Ukiona Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia, amekupa fursa ya wewe kuweza kukidhi haja za wengine, watu wanakukimbilia, unatatua matatizo yao, ima kifedha, ima kifikra, ima kimsaada, hata wa nguvu. Ukiona Allah amekuwezesha hilo ukawa unatekeleza, fa'lam bi annahu lan yatakhalla ank, tambua vyema kwamba na wewe siku utapata mitihani na matatizo, Allah hatakuacha, kwa sababu Allah alishaahidi, hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan, hakuna malipo ya wema isipokuwa wema. Na la mwisho kabisa, ukiona ulimi wako umelainika sana kunako kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kila ukikaa subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, la haula wala quwwata illa billah, yani muda wote ulimi wako unamtaja taja Mungu, ya Rahman, ya Ilahi, ya Rabbi, Rabbana, Allahumma. Ikiwa ndo desturi yako, wallahi tambua vyema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakupenda. Wallahi thumma wallahi, kama vile vile kimaumbile ukimpenda mtu sana utamtajataja sana. Kwa hiyo ukiwa unafanya dhikri sana ni ishara ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakupenda. Na Allah akikupenda ndugu yangu, Allah akikupenda ndugu yangu, atakuteza nguvu. Allah akikupenda ndugu yangu, atakunusuru pindi ambapo wako wale watakukusudia mabaya. Allah akikupenda ndugu yangu, atakuteza nguvu katika mambo yako, atapokea dua yako na atakuwafikisha kuyafikia yale ambayo unayapenda unayataka duniani na akhera. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote, atupe mwisho uliokuwa mwema. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie matendo yetu mema yawe ndiyo mwisho katika uhai wetu, atufishe ili hali ameturidhia, atujalie sote pepo ya Firdausi ndio mafikio yetu siku ya mwisho, atupe riziki itakayotutosha na wanetu, atutenge mbali na maradhi mabaya yasiyokuwa na dawa, atulindie Uislamu wetu, atujalie tupate radhi za wazazi wetu, atujalie tuwe viburudisho kwenye macho ya wazazi wetu, atujalie sisi na vizazi vyetu na wazazi wetu pepo iweze kuwa ndio mafikio yetu, na wajalie waliotangulia kunako haki aweke nuru katika makaburi yao. Allahumma amin, amin, amin.